Na mtazamaji, baadhi ya viongozi nchini wanaelezea wasiwasi kuhusiana na matamshi ya wanasiasa wakati ambapo Kenya inajiandaa kwa uchaguzi mkuu. Chini ya kundi linalojiita Concerned Kenyans, viongozi hao wakiongozwa na Jenerali mstaafu Daniel Opande na mfanyabiashara Wilfred Kiboro sasa wanawataka viongozi wa kisiasa kuwa waadilifu ili kudumisha amani. Aidha, wanaitaka Tume ya Uwiano na Utangamano wa Kitaifa NCIC na idara ya mahakama kuchukua hatua kali kwa wale wanaopatikana na hatia ya uchochezi.
Twafadhaika tukitazama mvutano wa kisiasa na ukosefu wa uvumilivu baina ya wanasiasa humu nchini katika kampeni zao zinazoendelea kote nchini.
Sometimes, you might find that maybe the security forces being accused of maybe being partisan or maybe being used by some politicians for their own use. If we find such a thing is happening, we will be making our voices known at the highest level within the security apparatus.
But also more importantly, that we do not antagonize ourselves politically, because ultimately you find that it's the women and the children, people living with disability, the elderly, that bear the consequences if there is violence.
To faithfully guard and protect our country before, during, and after the elections. May we dwell in unity, peace, and liberty, as we will still have to coexist and live side by side with our neighbors beyond the 2022 general election.